Ninyi mmelaaniwa kwa laana, kwa kuwa mnaniibia mimi, naam taifa lote hili hapa. 10. Leteni nini? Zaka kamili, full, ili kiwemo chakula kingi katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Test me in that way. Nijaribuni kwa hii njia. There is a way. There is a way for us to prosper, for us to be protected, our malies kuongezeka, eh? There is a way. There is a way. Which kind of way? This way. Tithe and offering. Zaka na dhabihu. Zaka na ibada. Ibada. Ibada ziko wapi? People leo wana ibada wanazifumbia macho, wana mpango na ibada, taka kuprosper. How can you prosper, you people? Hivi nyinyi mnataka kudanganywa tu kila siku eti? Mmezoea kudanganyika, mmezoea kudanganywa tu. Kuambiwa tu vitu vya ajabu ajabu tu. Ibada ziko wapi sasa? Mungu anajua mambo ni mengi. Angalia ujinga wa mwanadamu. Mambo ni mengi kutoka wapi? Akili zako zimechakaa kweli. Ibada ni sheria. Si niliwaambia siku moja? Ni nini? Ni oda, ni sheria. Angalia imani zingine zote, ibada ni sheria. We have not our option, kwa sababu tumeumbwa na Mwenyezi na Mungu, ni lazima tumwabudu, lazima tumfanyie Bwana ibada. Baraka nzuri. Lazima yani, mambo yako lazima tufanyie Mungu ibada, lazima tumfanyie Mungu. Mwambie jirani yako, tell your neighbor we must. Sio unakupiga piga chenga, oh nilikuwa sio kwenye, nilikuwa ulikuwa wapi? Unafanya nini? So ungetaka Mungu nisaidie, how can me help you? Ibada ni lazima. Ni nini? Eh bwana, kama huwezi kujicontrol mwenyewe, kujilazimisha mwenyewe, ni mfu. Namba 2, yani ni mfu yani. Huwezi kujicontrol, kujiambia ibada, huwezi, ibada ni lazima. Mungu ameniumba na ananipa pumzi, ananipa uhai, ndio lazima, lazima. Lazima nikusanyike, lazima niwepo, lazima nimtukuze Mungu, lazima. Eh bwana, maadamu naishi hivi, lazima nifanye kitu kwa ajili ya huyu ananipa kuishi. Au so umemsahau, una mpango naye, una mambo yako tu, kuvyoka nimechoka. Mungu aliyekuumba, mkumbuke muumba wako tafadhali. Sio maandiko yanasema, remember your creator. Do good to him. Fuata maagizo, fuata ordinance, follow his ordinances. Obey his ordinance. Tutembee kwenye kanuni, tuwe watu wazuri tafadhali, eti? Jamani, man, watu mtu mzuri. Unajua, you know, so what are you doing? Fanya vizuri. Umeelewa vizuri? So kwa njia hiyo muone itakuwaje. Okay. Kwa njia hiyo asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Jaribuni kwa njia hii. Njia gani? So, vipi jamani, mpo hapa? Jaribuni, ni jaribuni kwa njia hiyo. Njia ipi? Test me in this which, kwa njia hiyo ipi? Zaka na dhabihu, sadaka, ibada, miili yenu sadaka iliyo hai takatifu, ha? Ya kumpendeza Mungu. Ya ndio ibada yenu yenye maana, ndio dhabihu yenu yenye maana mbele zangu mimi hapa. So test me in this way, mpate kuona kama sitafungua. Kwa hiyo madirisha ya mbinguni hayafunguki. Oh Bwana, Umenifungulia madirisha, umenifungulia njia. Tunatembea kwenye mbingu zilizofungwa till now. Ndio maana kuta tuna gangamala kweli kweli mpaka tunabamizana, tunaumizana, tunakosa mambo ya Mungu, tunakosa ibada, tumekazana mishipa. Magumu, mambo magumu, ambia wewe, kila mmoja ambia usitizame vizuri, usiniangalie angalie sana, mimi na mambo yangu, usinifuate fuate. Ukorofi watu. Mbingu zimefungwa. Tunajaribu ku fight for your own. Tulijifunza hapa, we can't. Tutafukarika mpaka dakika ya mwisho. Tutatarajia mema na kuja mabaya tu. Tutagawana gawana kajua haka na kila mmoja huku mnanyang'anyana hivyo hivyo tu, wema na waovu ndio mnanyang'anyana hapo hapo tu. Nyang'anyana na waovu na wewe uko ndani yake umomo. Unajua vitu vingine baraka zipi? Wote wote wanakula jua liko kwa watu wote, sio? Wao nini? Fedha wanamenyana tu, tena ndio hivyo. Wamekuzidi kwenye miungu yao, wewe kwa Mungu wako una. Kwa hiyo wewe una tofauti gani? Ingekuwa tumpagani tu kawaida, si unaishi tu. Ukipanda miogo hapo si unakula au? Eh? Umekaa kimya. Kwa hiyo maisha ni sawa tu. Hakuna tofauti yote. The same. How? Try me, test me. Kama sitafungua madirisha. So madirisha haya ya baraka haya hayawezi kusema in this way, kwa njia hiyo tu nitafungua madirisha. Kwa njia hiyo, two things mbingu ifunge kwenye maisha ya kwetu. Mambo mangapi? Zaka na nini? Dhabihu. Tunapozungumza dhabihu maana yake ni ibada, sawa jamani? Maana yake umeokoka na mambo si ibada tu au nini? Kwani zaidi sana nini? Si ibada tu. Ibada maana yake bali utakatifu, si ndio? Kumtumikia Mungu kama hivyo, yani ukuwa mwanana, yani sio mambo yote yanaishia pale au kuokoka ni nini zaidi hapo? Kama sio kuwa mtakatifu, eti kumwabudu Mungu, si ndio? Kujitoa kwa Mungu, eh? Only two things. Hii inafunga madirisha mbinguni. Mambo mengine yote hayo yatajazana ndani humo kwenye zaka na nini? Na ibada. Yote haya ni viungo vinakaa, lakini lazima uwe mwabudu. Sawa? Uwe mnamtii Mungu kwenye zaka na kumwabudu nani? Mungu. Ibada. Au ndani ya ibada mle kuna sadaka, kuna hiki, kuna kile, kuna hivi, kuna mambo madogo madogo yamo mle ndani, ni ibada. Two things. Madirisha ya mbinguni yanakwenda kufunguka. Lakini kwa njia hii, kwa njia hiyo, kwa njia hiyo, kwa njia hiyo. Njia gani hiyo? Ya kuleta zaka kamili, full tithe and sacrifice and offering. Full tithe and offering. Only two. So that kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka ati za namna namna, hata pasiwepo mahali pa kuweka amala. Prosperity and protection. Sema katika jina la Yesu leo. Sema katika jina la Yesu leo. Sema kila upande katika jina la Yesu leo. Mafanikio na ulinzi. Bring your full tithe to the temple treasury, so there will be ample provision in my temple. Test me in this and see if I don't open up heaven itself to bring and pour out blessings beyond your wildest dream. Zaidi ya ndoto zako. Ona ndoto za kufanikiwa. Sasa please, there is door here to open. Kuna mlango wa kufunguka hapa. Amen, amen. Na huu mlango haufungukiwi ni kwa njia moja tu, Tithe and what? And offerings. Zaka zako na sadaka zako. So kama tungezungumzia kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya uchumi, hii ni wiki ya uchumi, kanisa la Mungu duniani, hii ni wiki ya uchumi, kanisa la Mungu mahali, hii ni wiki ya uchumi. Please, please, we have to know very well the way. Hiki ndicho Yakobo alimwambia Mungu, ukinibarikia safari yangu niendako, nikala, nikapokelewa na nikarudi salama nyumbani kwa baba yangu. Number one, Mungu wewe utakuwa ndio Mungu wangu, meaning nitakuabudu. You are my God to worship. Utakuwa ndio Mungu wangu kwa shughuli ipi? Kumwabudu, offering. Halafu kila utakachonibarikia, I will give you 10%. I will give you tithe. Only two. Utakuwa ndio Mungu wangu kwa jambo gani? Kumwabudu. Nitakuabudu. Then I will give you tithe in every blessing that you're going to bless me. Two things. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. So test me in this and see, aha, beyond your dream, beyond your dream. Nitazifungua mbingu na kumwaga, nitazifungua mbingu zenyewe to you, nitazifungulia mbingu zenyewe kwako itself and pour out na kumwagieni blessings. Hizi ni kumwagiwa baraka kama mvua namna hiyo. Beyond your wildest, zaidi ya matarajio yako ya ndoto, zaidi ya matarajio ya ndoto zako, wildest dreams, zaidi ya matarajio ya ndoto zako. Amen, amen. Una ndoto gani wewe? Mimi nataka ningekuwa sasa. Please, there is a way here. Amen, amen. Jamani, amen. Duniani kote, amen. Blessings, prosperity and protection. Now, the next verse. Unaelewa vizuri? Nani anaelewa hapa? Nani anaelewa tafadhali? Thank you. For my part, I will defend you against marauders, protect your wheat fields and vegetable gardens against plunderers. The message of God of the angel armies. Protection now. Hello? Now what? I will bless you and protect you. I will cause you to prosper and protect you with that prosperity. For my part, hello? Hey, hey. For what? For what? Hey, hey. Jamani, for what? Watu wamekaa kimya hapa. Vipi mko wapi? For what? Maana yake nini? Yaani jukumu langu sio? For my part. Kwa nafasi yangu, kwa sehemu yangu sasa. Me now, I. Hii ni sehemu yangu mimi. This is my part now. Meaning to protect you is my part. Okay? To defend you is my part. So I will bless you, but wewe ndio usababishe mbingu zifunguke. Sawa eh? By what? So tithe and offering and worshiping is like a key, okay, of our prosperity. Ni kama ufunguo, zaka ni kama ufunguo wa mafanikio. So test me in this way, meaning open it now. Kwa namna ile nitafungua mbingu, zitafunguka itself. Muone kama Mbingu hazitafunguka zenyewe itself. Nitazifungulia mbingu na kuwamwageni baraka za kutosha pasiwepo mahali pa kuweka. Maana yake beyond your wilderness, zaidi ya matarajio, your wills, matarajio ya ndoto zako. And for my part now I will defend you. Nitakudefend you, nitakulinda wewe against what? Hapa kuna madhara, hapa kuna magonjwa, hapa kuna matatizo, hapa kuna migogoro. I will defend you now and protect your wheat. Kwa hiyo maana hapa nitakulinda wewe kama wewe kinyume na maradhi na migogoro na mikashikashi. Ndio pale anasema kwamba nitakusafishia, sio? Tayari unazaa, nitakusafishia, meaning nitakuprotect you first. Hello? Kwa for my part I will protect you against wadudu waharibifu hawa. Hapa ni mpaka unajua tunapozungumza wadudu wanaoharibu waharibu nini? Unajua hata afya pia inaharibiwa na bakteria, sio? So I will defend you against bacteria and virus and other diseases. I will defend you now. Yeah. You people. Hello. I will defend you. Protect your wheats. Nitalinda mashamba yenu ya ngano, sawa? Wheat fields and vegetable gardens against planters. Na bustani zenu za mboga kinyume na wadudu waharibifu, sawa? The message of God. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Asema Bwana wa majeshi. The message of God of the angel armies. Asema Bwana Mungu wa majeshi ya malaika wa kutosha. Hii ni kama anaapa, he swear himself that I will protect you. So unaweza kuona hapo, tunaweza kuona nini? Protection. Sawa eh? Blessings and what? Protection. So, do we want blessings and protection? We should do according the ordinances which we are given. Very simple. Jamani, very simple. Tufanye orders za Mungu. Which orders? This one. Tithes and what? And offering. So don't play of that. Unafanya mchezo, usifanye hivyo kabisa. Number 12. You will be voted happiest nations. Watakupiga kwamba hawa ni taifa takatifu. Watakuvote kwamba sasa tuna vote kwamba hii ni taifa takatifu. Watakuita taifa happiest nation, taifa lenye furaha. You will experience what it is like to be country of grace. Utaji experience kama ni nchi iliyobarikiwa yenye neema ya Mungu, yani neema, neema, neema imekuzunguka, yani unaishi nchi iliyobarikiwa, nchi iliyobarikiwa. Watakuiteni heri. Kiswahili kinasema you will be voted, watakuita heri, blessed one, happiest, taifa lenye furaha na amani. So umekunjamana manyuso kama umekula vitu vichungu. Nini ambia uchungu wa maisha, maisha machungu sana. Yes, now you are in case. God of, asema Bwana Mungu wa majeshi. Amen, amen. Furaha yako ije. Furaha itakujaje? Ufunguo ule pale. Malisha funguka katika jina la Yesu. Nasema funguka katika jina la Yesu. Yafunguka katika jina la Yesu. Madirisha yafungue katika jina la Yesu. But how can we open, how can we cause the doors of heaven to be open? By this key.